Waandishi wa habari, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuja kutusikiliza tena. Niwakaribishe makao makuu ya chama ACT Wazalendo hapa Magomeni. Leo tumewaita kuja kuwaambia kwamba tunaadhimisha miaka 10 tokea kuanzishwa kwa chama chetu ACT Wazalendo. Na maadhimisho hayo yatafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 kwenye viwanja vya Mwami Ruyagwa mkoani Kigoma, kata ya Gungu, manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hivyo kilele cha maadhimisho ya miaka 10 kitafanyika Gungu, wilaya ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Pamoja na shughuli hiyo ya kilele itakayofanyika mkoani Kigoma, miaka 10 ya ACT Wazalendo itaambatana na shughuli mbalimbali. Tarehe 21 ya mwezi huu wa 4 tutaondoka, tutaelekea Zanzibar kwenye kongamano kubwa sana la vijana ambalo litaelezea na kuwatia hamasa namna ya kuipigania Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Tukitoka Zanzibar, wote tunafahamu kinachoendelea Rufiji, namna wananchi wenzetu wanachokipitia baada ya mafuriko. Kwa hivyo chama kitaelekea Rufiji, kitaenda kuweka camp Rufiji kwa ajili ya kutoa misaada ya mali na mali, lakini vijana na wanawake wa ACT Wazalendo watakuwa pale Rufiji kwa siku kadhaa kufanya shughuli za kijamii. Na tunafanya shughuli hiyo ya kijamii Rufiji katika kuadhimisha miaka 10 ya ACT Wazalendo, lakini pia kuwafikia wana Rufiji na kuwaambia ACT Wazalendo ipo pamoja nao. Baada ya kutoka Rufiji, chama kitaelekea Kilimanjaro. Na hapa sasa nitangaze rasmi mikutano ya kidemokrasia kama inavyoelezwa kwenye katiba ya chama cha ACT Wazalendo imerudi rasmi. Na katika kusherehekea miaka 10 ya ACT Wazalendo tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kidemokrasia Moshi. Mkutano huu wa kidemokrasia Moshi, mgeni rasmi atakuwa kiongozi wetu wa chama, mama yetu mpenzi, ndugu Dorothy Semu, na atakutana na wanachama wake wa ACT Wazalendo ambao watazungumzia chama chao pamoja na mambo mengine. Mkutano huo wa kidemokrasia utaambatana na uzinduzi wa nembo mpya ya chama pamoja na bendera mpya ya chama cha ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na ushiriki huu mkubwa wa mkutano wa kidemokrasia na kwamba wanachama wote wa chama cha ACT Wazalendo kutoka pande zote za nchi wataenda Kilimanjaro kujumuika, lakini chama kinazidi kutoa rai kwa wanachama wake kwamba baada ya mkutano wa kidemokrasia tutakwenda kufanya shughuli za kijamii kote Tanzania. Na shughuli hizo za kijamii zitakuwa moja, kuchangia damu kwenye Benki ya Damu ya Taifa, maana kwamba Tanzania bara watachangia damu pamoja na Zanzibar pia watachangia damu kwenye Benki ya Damu ya Taifa. Mbili, kufanya usafi kwenye masoko mbalimbali kwenye mikoa yetu. Tatu, kufanya usafi kwenye hospitali mbalimbali kwenye mikoa yetu pamoja na kwenda kuwafariji wagonjwa. Hizo pia ni shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zitaambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 4 ni siku kubwa sana kwa wana ACT Wazalendo kwa sababu kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana hapa makao makuu ya chama Magomeni, na pia mkesha mkubwa pale Zanzibar kwenye ofisi ndogo za chama Vuga. Mkesha hii itaambatana na kushusha na kupandisha bendera mpya za chama. Kwa hivyo tarehe 4 waandishi wa habari tunawakaribisha sana kwenye mkesha wa kusherekea miaka 10 ya ACT Wazalendo pamoja na kushusha na kupandisha bendera mpya za chama. Baada ya mkesha huu tarehe 5 mwezi wa 5 ndio itakuwa siku ya kilele Ambapo mgeni rasmi wa kilele cha miaka 10 ya ACT Wazalendo atakuwa mwenyekiti wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman, atakayepandisha kwa mara ya kwanza bendera ya ACT Wazalendo pale Kigoma. Lakini pia tutafanya mkutano mkubwa wa hadhara kwenye hivyo viwanja vya Gungu pale Mwami Ruyagwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye mkutano huo pamoja na kushuhudia mwenyekiti wa chama taifa akipandisha bendera mpya ya chama cha ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, nazidi kutoa rai kwa wanachama wa ACT Wazalendo. Kwanza, matukio haya yote niliyoyasema ni ya kwao. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano wa kidemokrasia pale mkoani Kilimanjaro. Tunawakaribisha sana pale Rufiji kwenda kuwafariji wenzetu. Tunawakaribisha sana kwenye mikoa yao kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii, lakini tunawakaribisha pale Kigoma kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo. Shughuli yote hii ya miaka 10 ya ACT Wazalendo inabebwa na dhimu inayosema miaka 10 ya kupigania maslahi ya wote na miaka 10 ya kupigania Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na naomba nirudie tena, tunapotimiza miaka 10, shughuli yote hii inabebwa na jumbe mbili kubwa. Jumbe mkubwa wa kwanza ni miaka 10 ya kupigania maslahi ya wote na miaka 10 ya kupigania Zanzibar yenye mamlaka kamili.